Zangu wapendwa, ninayo sababu kubwa na furaha nyingi asubuhi ya leo. Nina ushuhuda kuhusu chombo ambacho kinaonekana hapa nyuma yangu. Ukweli wa mambo ni kwamba katika Mungu huyu hakuna kuchelewa wala hakuna kuwahi. Kwa sababu ndugu zangu, mimi binafsi kwanza nijitambulishe kwenu. Majina yangu kamili, mimi naitwa Pastor Luka Marik, natoka Arusha, Tanzania, na ni msaidizi wa karibu sana wa mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu. Hivyo basi hapa pembeni yangu nina mama watoto, yeye anaitwa Scholastica, yeye ni mke wangu ambaye kwa kweli gari hii hata kufika hapa yeye ndio amesafiri nayo kutoka Arusha mpaka kufika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi niwape tu ushuhuda kwamba upatikanaji wa gari hii niliahidiwa tangu mwaka 2012. Kuna ndugu aliniahidi kwamba atanipa gari, atanunulia gari, alitaja gari aina ya Toyota double cabin. Nikasubiri kwa muda wote huo, ikafika mahali ikawa ni kana kwamba sasa hii gari haitapatikana tena. Lakini hivyo hivyo kila nilipokuwa nikisimama nilikuwa nashuhudia nikisema kwamba nimeahidiwa gari aina ya double cabin na naamini siku moja itakuja. Basi muda ulienda sana kutokea 2012 mpaka sasa, huu ni mwaka wa 7. Kutokana na hivyo basi si kuvunjika moyo au kukata tamaa. Nilibaki nikisubiri kwamba kuna siku moja gari itapatikana. Na kwa kweli cha kushangaza sana, wiki 3 nyuma nikawa nimepigiwa simu nikiwa niko kanisani Malindi, nikaambiwa njoo, wakati wa gari yako kupatikana imefika. Ndipo niliondoka nikamwaga mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu, nikamwambia kuna habari hizi kule Arusha, naomba niende. Akaniambia nenda ukayaangalia hayo alafu utanijulisha. Nilipofika kule nilikaa karibu wiki nzima. Aliyeniahidi gari sikumuona, namba yake ya simu haipatikani, lakini moyoni nikawa naamini kwamba ni Mungu alizungumza naye na la Mungu ni lazima litimie. Ndugu zangu, ukiwa kwa Mungu usikate tamaa wala usivunjike moyo. Nilitulia. Hatimaye baada ya wiki moja nikapigiwa simu na mke wake, akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Akaniambia nimeagizwa na ndugu uje nikupeleke uende ukachague gari. Nikamwambia lini? Akasema hata sasa hivi. Basi ndugu zangu, niliondoka nikamwaga mke wangu huyu. Nilipoenda tulienda na yule mama mpaka showroom, tukakutana na gari. Na baada ya mama mchungaji, baada ya kukutana na gari nikapelekwa showroom nikachagua gari. Na ukweli wa mambo ni kwamba baada ya kuichagua hii gari, yule mama akapiga simu kwa mumewe akasema pastor ameshachagua gari na ameipenda, sijui unasemaje? Akasema basi rudini nyumbani, kesho tukutane hapa saa 6 ili tuweze kukamilisha maneno ya gari hii. Ukweli wa mambo, tulirudi nyumbani, nikamweleza mama watoto kwamba nimeambiwa turudi kesho saa 6 ndipo tushughulikie mambo ya gari. Akaniambia ni sawa. Tukalala, tukaamka kesho yake, nikaondoka saa 5 kasoro kuelekea showroom. Nilipofika, nilifika mapema 6 kasoro mimi nilikuwa tayari pale. Nikangoja mpaka saa 7. Ndio yule ndugu akatokea, akaniuliza pastor, gari ni ipi? Nikamwambia gari ni hii. Akaiangalia, akaniuliza umeipenda? Nikamwambia nimeipenda. Akaniambia basi kama umeipenda, haya tuwaite wahusika. Tukamuita muhusika. Baada ya kuitwa yule muhusika, basi akaleta funguo, kafunguliwa ndani, tukaangalia. Baada ya kumaliza kuangalia ndani, akamuuliza mnalipwa vipi? Akasema tuko tayari kwa lolote, kama ni kashi, kama ni kwa banki, tuko tayari. Akasema ofisi ya keshia iko wapi? Haya pastor, twende kwa keshia. Tukaondoka tukaenda kwa keshia. Tulipofika pale tulipewa viti tukakaa. Basi akaninyoshea mkono akanipa pesa taslim.
Huwezi kuwa na gari ukose dola mfukoni. Basi ndugu zangu wapendwa, niliona kama mbingu zimefunguka. Nikaona unabii wa mtumishi wa Mungu, mchungaji wa Bwana, ambaye aliahidi akiniambia mimi kuniagiza, wewe utakuwa mtu wa magari kutoka leo. Na mtumishi wa Mungu Emmanuel K. Mzungu akasimama akasema, ndugu zangu, mtaona mambo makubwa yatafanyika. Na kwa kweli kwa unabii wa watumishi wa Mungu hao, leo tumeona mambo haya, ndipo nashuhudia habari za hii gari, na huo ndio ulikuwa mwanzo wa upatikanaji wa hii gari. Lakini nilisubiri kwa miaka 7. Niliahidiwa gari 2012, na huyo ndugu hakukata tamaa. Kila tulipokuwa tunaonana ananiambia, "Pastor, gari yako ipo, lakini ni siku haijafika." Nashukuru ndugu zangu. Basi naona nimalizie tu ushuhuda wangu hapo. Mama watoto yuko hapa, hata ndio amekuja na gari. Mimi nimefanya kuionea hapa kama nyinyi mnavyoona. Yeye ana ushuhuda kamili. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu wa mama mwanzilishi aliye ndani ya mtumishi wake kwa huruma zake hata kufikia mahali hapa tulipofika. Si kwamba sisi ni wazuri, ni wema mbele za Mungu, au sisi ni wenye haki mbele za Mungu kufikia mahali tulipo, isipokuwa ni kwa huruma za huyu Mungu wa mama mwanzilishi. Ametukirimia neema yake hata leo tumefikia mahali tulipo. Mimi namshukuru Mungu wa mama mwanzilishi kwa kunipa roho ya utulivu, kutulia mahali hapa kwa mafundisho ya watumishi wa Mungu, kwa maombi ya watumishi wa Mungu pamoja na wahubiri wanaotumwa kanisani, kwa sababu sisi tulikuja hapa hali yetu ikiwa ni mbaya, hatuna chochote, ni wamaskini wa mwisho, hatutabiriki kwa jambo lolote, labda tungeweza kufikia mema haya ambayo tuko nayo leo. Lakini kwa ajili ya maombi ya mtumishi wa Mungu, mchungaji wa Bwana, pamoja na mama yetu mwanzilishi na maombi ya mtumishi wa Mungu leo Emmanuel K. Mzungu, ndio Mungu wa mama mwanzilishi ametufikisha mahali ametufikisha. Kwa kweli mimi binafsi nashangaa kwa sababu sikuwa na matumaini ya kufika mahali ambapo tumefikishwa na Mungu wa mwanzilishi. Kwa hiyo hata kama naona vitu kama hivi vinavyotendeka, ninaamini kabisa kwamba si kwa akili zetu kibinadamu, maana kila mwanadamu haya mema kama haya anayataka. Sisi hatujampa Mungu wa mwanzilishi kitu chochote kile hata tufike mahali tulipofika. Ni kwa neema yake na kwa huruma zake tu ndio ametusaidia hata tumefikia mahali tulipofika. Maana tulikuwa na hali ngumu ya kimaisha, si kwamba tunajua kuomba sana, lakini neema ya Mungu ni kubwa katika maisha yetu pamoja na watoto wetu, kwa sababu tulipofika hapa hali zetu zilikuwa ngumu, hata kusomesha watoto hatuwezi. Watoto hawaendi shuleni mpaka wamemaliza miaka 12 nyumbani. Wasichana wamefikisha miaka 12 bila kwenda shule, na vijana hivyo hivyo, kwa sababu hatukuwa na uwezo wa kufanya chochote chini ya dunia hii. Lakini kwa maombi ya thamani ya mama mwanzilishi na mtumishi wa Mungu mchungaji wa Bwana na mtumishi wa Mungu Emmanuel K. Mzungu, Mungu ametusaidia, ametujalia kwa maombi yake kufika mahali ambapo tumefika leo. Mimi sina la ziada la kusema isipokuwa ni kuzidi kumshukuru Mungu wa mama mwanzilishi na kuwashukuru wahubiri wote ambao wametusaidia katika ile hali ngumu ya kimaisha tuliyokuwa nayo, maombi yao kututia moyo, maana nilikuwa nimeshindwa kabisa, maisha ni magumu, uwezo wowote hatuna, lakini kwa kututia moyo, mtulie na kutubu dhambi za laana tulizotoka nazo kwa wazazi, maana hatukuwa wema toka asili. Leo Mungu ametufikisha mahali hapa. Mimi nashukuru Mungu hata kupewa kibali cha kuileta hii gari mahali hapa, maana niliitwa kwenda kuipokea hii gari baada ya pastor alivyoondoka kwenda Malindi. Ndio mimi nikapigiwa simu nikaambiwa, mama, njoo tukukabidhi gari ya mzee, na kisha baada ya kukabidhiwa uipeleke hiyo gari. Ninashukuru Mungu mama mwanzilishi kunipa kibali cha kuileta hii gari, na nikasema ana haki ya kuipata gari hii, maana alibarikiwa gari ile Alphard. Akasema hii gari sio ya kwangu, hii gari ni ya kwako, ikabadilishwe majina, majina yote yawe ni ya kwako. Mimi nikamshukuru Mungu wa mama mwanzilishi na kusema tu kwamba Mungu atamrudishia gari nzuri kuliko hiyo aliyonibariki mimi. Sasa mimi namshukuru tu Mungu wa mama mwanzilishi kwa kumpa chombo hiki ili azidi kumtumikia Mungu, maana amepitia njia ngumu sana akivumilia kwa huyu Mungu wa mama mwanzilishi, kwa maombi ya mtumishi wa Mungu. Mimi nashukuru sana ndugu zanguni, nasema ni asante, na nazidi kuomba Mungu wa mama mwanzilishi anijalie roho ya kunyenyekea, roho ya kushuka, roho ya kupokea wahubiri pamoja na mtumishi wa Mungu, Maana kwa maombi yao ndio tumefikishwa mahali hapa tulipo. Si kwamba tuna akili sana au si tunajua kuomba sana, lakini ni kwa neema ya Mungu ndio tumefikishwa mahali tulipofika. Na tunazidi kuomba tu, wahubiri wazidi kutuombea na pia mtumishi wa Mungu azidi kutuombea ili tuzidi kusimama katika imani hii na kutulia katika imani hii na kunyenyekea chini ya mkono wa huyu Mungu wa mama mwanzilishi ili tuweze kuyafikiria yale mema mengine ambayo tunayahitaji. Nashukuru sana kwa wote waliosikia ushuhuda huu. Mungu wa mama mwanzilishi hawabariki na ambariki pia huyo ndugu aliyoguswa kutoa chombo kama hiki, maana hata mimi mwenyewe nisingeliweza, lakini Mungu wa mwanzilishi amempa moyo mkuu, amempa moyo wa utulivu, moyo wa utumishi, amekubali kuongozwa na Roho Mtakatifu hata akawezeshwa kutoa chombo kama hiki. Nami nazidi kumkumbuka kwa maombi. Mungu wa mwanzilishi azidi kumpa haja ya moyo wake ili aweze kuendelea kutenda mema kwetu na kwa wengine pia. Asante sana, nashukuru. Mungu wa mwanzilishi awabariki sana. Ushuhuda wangu ndio huu.